Na fiqhi ina milango yake. Mlango wa kwanza wa fiqhi ni tahara. Mlango wa kwanza ni tahara. Mlango wa pili wa fiqhi ni mlango wa ibadati. Ukishazungumzia tahara, anakuja kuzungumzia swala. Ukitoka swala atakuja zaka, akitoka zaka atakuja saumu, akitoka saumu atakuja haji. Ukitoka hapo utakwenda mlango mwingine unaitwa muamalat, miamala, kuuza, kununua, kukopesha, kukodisha, kuweka rehani, kutoa wakfu. Hii inaitwa miamalati. Ukitoka hapo utakuja babu nikah, hii inaitwa fiqhul usra, masuala ya ndoa, talaka na kurithi na kufa. Sisi tumeelewana? Ukitoka hapo utaingia al-atrima au jinayat, jinai, kumpiga mtu, kumjeruhi, kumuua, sio kufanyaje nini unatakiwa ufanye na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ni milango ya fiqh. Kitabu chochote kile cha fiqh ukikikuta utakuta milango ni hii, lakini tofauti yake ni kwamba hiki kimeeleza kwa ufupi, hiki kimeeleza kwa urefu zaidi. Huu ndio msingi wa fiqh. Fiqh usome kitu kingine, unasoma haya niliyokueleza, lakini inataka tudakiku alilm, na elimu ya milango hii ninayosema hii huwezi kuifahamu kwa kusoma kitabu hiki kimoja. Yaani hapa sisi tumemaliza kitabu, mafataka akthar mimma bakia, yaliyokupita mengi kuliko yaliyobaki. Hii ndio siri ya elimu. Usije kuona mbona mimi darasa toka mwanzo mpaka mwisho mbona sijaelewa. Hayo machache uliyokamata ndio Mwenyezi Mungu alijalia uyashike, lakini mengi yamefanya nini? Yamekupita. Sasa ili yabaki mengi, unataka usome mara nyingi. Sisi tumeelewana? Ili mengi yabaki, unataka usome mara nyingi. Sawa? Wanazuoni wenyewe wale wanazuoni wakubwa wale wakubwa, mashehe wakubwa, wanasema ili mwanazuoni afanye muraja wa fiqhi kwa mwaka, kile kitabu anatakiwa akisome mara 30 kwa sasa. Wewe miezi 6 unasoma tu hiyo mabadi fiqhia. Kama huyu kisha soma vitabu vyote hivi na kila mwaka anatakiwa virudie mara ngapi? Mara 30. Sasa utamkuta shekhe mmoja anakuambia kitabu hiki nimekirudia mara 40 au nimekirudia mara 200 au nimekirudia mara 100. Sasa vile unavyorudia vile ndio vitu vinafanya nini? Vinakaa. Sasa wewe ukitoka hii na mabadi sasa mimi nishamaliza hii, ukaenda huko ukaweka, wallahi tukikuuliza mengi hujajua. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo kurudia kule, umetoka kusoma kitabu hiki, umerukia kitabu kingine, umekwenda kitabu kingine, umekwenda kitabu kingine, vile ndivyo ambavyo vitu vinafanya nini? Astakiru fi dhihni, ndio vitu vinakaa. Kwa hiyo elimu haina likizo. Ukiipa likizo tu imeondoka. Ukiipa likizo.
Hizo imeondoka.